Hapa ni katikati kabisa ya bwawa la Nadosaito. Katika hali yake ya kawaida tusingeweza kusimama hapa kutokana na maji ambayo yanakuwa yamejaa hapa.
Ilikuwa ikauki kabisa ili bwawa, lakini kwa baadaye, baada ya tope kujaa sasa, bwawa yanakuwa yanakauka mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 8, bwawa yanakauka kabisa, nakuwa maji hamna.
Bwawa hili limekuwa chanzo na tegemeo kubwa la chanzo cha maji kwa ajili ya mifugo yao pamoja na matumizi ya binadamu kwa ajili ya vijiji vyote ndani ya kata hii ya Sepeko ambavyo tunatajwa ni vijiji vinne.
Ili bwawa ndio kiunganishi, hata kama tuna mabwawa madogo madogo, lakini bado haistahimili mifugo ya kata ya Sepeko.
Baada ya bwawa la Nadosaito kukauka sasa, jirani kidogo ni kidimbwi cha maji ambacho mifugo pamoja na wakazi wa kijiji hiki hupata maji kwa tabu tabu ili kuweza kukidhi mahitaji yao ya siku.
Watoto haipati maji. Umeona hiyo machafu? Watoto ndio anatumia kwa hiyo shauri ya kiu. Eh? Nateseka sana shauri ya maji bana. Hata ndama ndio hivyo hivyo.
Sisi tunategemea kunywa, kufulia na kupikia.
Haya maji Inawezekana vipi?
Haya maji unayoona. Inawezekana.
Ase.
Hatuna mbadala. Tungekuwa na mbadala tusingetumia, lakini sasa utafanyaje? Utakufa. Tuna maji ya mabomba ambayo tunasema mabwawa ikikatika tunaenda kufuata maji ya mabomba.
Ikiisha hii maji kama mnavyoiona, mama analazimika kubeba ndoo kichwani kilomita 3 kwenda kuchukua maji ya aina hii tu, sio maji salama.
Na hii maji ikisha mpaka tufate nyingine ambayo iko kama hii tu ni kilomita 3. Kwa kweli tunateseka na sana sana inatuadhuru sisi na watoto pia.
Kwa sasa mbadala pekee wa maji ya kutumia kwa maana ya binadamu na mifugo katika eneo hili la kijiji cha Alkatani na vijiji vingine vilivyopo jirani na eneo hili ni dimbwi hili.
Tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mabwawa yanaendelea kutoa maji, likiwemo hilo bwawa la Nadosoito, ili kuhakikisha kwamba linawasaidia wananchi wetu kupata maji kwa ajili ya mifugo pamoja na matumizi ya binadamu.
Kutoka hapa katika kijiji cha Alkatani wilayani Monduli mkoani Arusha, ni mimi Doto Kadoshi, ITV saa 1.